Naonea huruma sana.
Umeshindwa ya kuuza wewe.
Naam, naam.
Geukia Mungu.
Leo mtumishi wa Mungu, unakuta leo wapo wamama wengine kabisa na wengine wa baba na familia zao, lakini uzinzi ndio umewakamata.
Wa baba kabisa. Hapo nataka vitoto vidogo.
Naam, naam. Unakuta baba mtu mzima, baba mwenye mvi zake anataka katoto kadogo.
Na wenyewe mama. Unasikia mtumishi?
Naam.
Na wenyewe mama.
Naam.
Na wenyewe wanapambana, wananunua vijana wadogo.
Naam, naam.
Wanasema wazee wenyewe waeleweki.
Naam.
Wanataka vijana wadogo, wanasema kijana nikamie kweli.
Naam, naam.
Mama utakufa wewe.
Naam.
Utakufa na wewe malaya.
Amen, amen.
Wenyewe wanasema wanaitwa mishangazi.
Ndio, ndio.
Wewe kijana utasikia nimepata bonge la mama hapa ninatembea.
Ndio, ndio. Nimepata mshangazi.
Nimepata kamteleleko.
Mshangazi.
Nakwambia haleluya.
Amen.
Vijana wengi ndio maana wanaangamia mapema.
Naam.
Kwa sababu ya laana ya kuona uchi wa baba ya mama zao.
Naam, naam, naam.
Wengi wanaangamia mapema kwa sababu ya kuona uchi wa baba zao.
Sema. Oh, sema baba. Naam, naam.
Hebu angalia mama mtu mzima, unamfunulia utupu wako mtoto wa miaka 22, 20.
Naam. Naam, naam.
Alafu unasema baby, baby mwanao anaziona mvi zako mama, uwe na aibu.
Amen, amen. Ah. Ah. Naam, sema baba.
Baba mtu mzima, baba mtu mzima,
Sema anasema.
kiuno kimeshakata, kiuno kimeshakata center bot.
Sema anasema. Naam, naam.
Na wewe unasema na mimi nataka kijibinti, Kijizee kieleweki.
Na mimi nataka kijibinti. Wenyewe wanaita watoto wa 2000.
Watoto 2000 watakuumiza wewe mzee.
Naam, naam, naam.
Ndio maana wazee wengi leo wakishafika kwenye umri wa uzeeni tunawabeba kwa shida, mara tuwafunge pampas, kwa sababu nguvu zao wamewekeza kwa vitoto vidogo.
Ndio. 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 Naam. Amen, amen.
Mzee, ndio unakuta vizee vinaharisha ovyo ovyo.
Kabisa, kabisa.
Kwa sababu gani?
Ndio.
Kwa sababu unafanya ngono hadi uzeeni.
Ndio, ndio.
Geuka wewe mzee.
Ndio, ndio.
Kuna sehemu moja juzi ile, nilikuwa naenda sehemu moja, nilikuwa na mtumishi mmoja.
Ndio, Ndio.
Tumepita pale, tulikuwa naenda mashineni.
Ndio, ndio.
Tukamwona mama mbibi, alafu ana limwili, anaongea na kijana aliyekuwa mashineni pale, ni kijana mdogo kabisa.
Ndio. Ndio. Ndio, ndio.
Yaani sio mtoto wake, ni mjukuu wake.
Ndio.
Vitu anavyoongea navyo ni vitu vya ngono ngono tu.
Ndio. Naam.
Ni vitu vibovu. Mimi nikasema za moyoni, nikasema kwamba sasa huyu bibi anamfundisha nini huyu kijana?
Naam. Ndio. Ndio.
Anamwelekeza nini huyu kijana?
Ndio.
Ndio maana leo hakuna mapenzi ya kweli.
Ndio, ndio.
Mapenzi ya kweli yapo kwa Bwana.
Amen.
Mapenzi yanayo Bwana.
Amen.
Leo kimejaa zinaa.
Ndio.
Kizazi cha leo kimejaa mangonoka.
Ndio, ndio.
Kimejaa ngono. Hakitaki kuelewa.
Oh, sema.
Sema eti amefanya mapenzi na mke wangu. Mapenzi unajua wewe? Mapenzi ni mema. Biblia inasema mapenzi ya Mungu na yatimizwe. Mapenzi yanayo Bwana.
Kabisa, kabisa.
Mapenzi ni mazuri.
Naam.
Uwepo wa Mungu umejaa mapenzi mazuri.
Ndio.
Sio mapenzi mnayozungumzia mtu ameenda kuzini na mke wa mtu kwenye gesti.
Ndio, ndio.
Sio mapenzi mnayozungumzia mtu ametia mimba mtoto wa watu.
Ndio, ndio.
Hayo sio mapenzi.
Naam.
Bali mapenzi yamejaa kwa Bwana.
Naam.
Bali mapenzi yapo kwa Kristo.
Naam.
Leo kizazi hiki ni kizazi ovyo.
Amen, amen.
Kizazi hiki ni kizazi ovyo ambacho kinataka ishara na miujiza.
Amen, amen. Amen, amen.
Ambacho kinataka ishara na miujiza.
Ndio, ndio.
Ndio maana hapa tungekuja na habari ya kutangaza habari ya nguvu za kiume, ungeona vibaba wengi wangetoka hapa.
Ndio, ndio. Naam, naam.
Vijana wengi wangekuja hapa.
Pasingetosha hapa mtumishi.
Hapa pasingetosha.
Hapa barabara isingepitika.
Wangesema kwamba hii unatumiaje?
Naam, naam.
Hii kwa kuta mara ngapi?
Ndio, ndio.
Hii unatumia baada au kabla?
Ndio.
Kwa sababu tumemleta Yesu Kristo.
Hey.
Watu wametawanyika na kutemea mate injili hii na kudharau.
Naam. Sawa baba.
Tunasema jamani, hapa tumekuja kutangaza aliyepoteza umeme, tatizo la nguvu za kiume, tumebeba vumbi la Kongo hapa, tunapima kijiko kiasi fulani.
Ndio. Ndio. Ndio, ndio. Ndio, ndio. Ndio. Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Ungeona hapo vijana wangekuta foleni foleni, wangesema ndugu, hii unatumia baada au kabla.
Pasingetosha hapa mtumishi. Naam, naam.
Lakini tumemleta Yesu Mwokozi atakayekuokoa wewe na matendo maovu, atakayekuokoa na uzinzi, atakayekuokoa na umalaya, atakayekutoa kwenye mateso.
Ndio, ndio. Ndio. Naam. Naam. Ndio, ndio.
Kama mtumishi wa Mungu alivyokuwa anahadisia, yeye zamani zile alikuwa ameharibu mabinti wengi.
Ndio. Ndio, ndio.
Sio yeye tu, hata mimi mwenyewe Yesu ameniokota pasipofaa.
Naam.
Nikwambia Yesu ametutoa kwenye mateso.
Naam, naam.
Hatukuwa na sifa ya kuitwa watumishi wa Mungu.
Ndio, ndio.
Hatukuwa na sifa hizo. Kwa upendo wa Mungu aliyonigharamia Yesu wa Kalvari akanikomboa.
Amen. Amen. Ndio. Ndio.
Ndio maana tumekuja kuleta upendo wa Yesu Kristo.
Naam. Amen.
Hatuhubiri ili kupigia debe makanisa yetu.
Naam.
Hatuhubiri ili kupigia debe kule tuliko, bali tunakuonea huruma na mateso ulio nayo.
Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Sawa, una pesa lakini bado hizo pesa Uhonge ndio upate raha.
Ndio, ndio. Naam.
Ukamuhonge binti fulani.
Naam.
Sijui ukalale na kabinti fulani, una masharti magumu.
Amen.
Pesa zako hazina halali.
Amen.
Nikwambie Yesu Kristo tumemleta leo. Pembeni wewe.
Naam.
Fungua moyo wako. Injili ya rehema inahubiriwa. Injili ya neema inahubiriwa.
Amen.
Injili ya rehema inahubiriwa.
Amen.
Nikwambie injili ina macho.
Naam.
Nayo imeona moyo wako.
Ndio.
Imeona moyo wako wenye mateso. Imeona moyo wako wenye shida. Uliolemewa, wenye taabu.
Ndio.
Ndio maana tumekuja kusimama maeneo haya.
Naam.
Ndio maana tumekuja kusimama maeneo haya.
Naam.
Ni ahadi unatuona kama ni wajinga.
Ndio.
Ni ahadi unatuona kama tufai.
Ndio.
Lakini tumebeba agizo la Bwana.
Naam.
Na tupo kwenye saa yetu.
Amen.
Yesu Kristo Mwokozi.
Amen.
Penda wewe.
Naam.
Anakuhitaji wewe.
Naam.
Toke kwenye mateso.
Naam.
Usiulie kuwa unaitwa mzinzi, usiitwe tena mzinzi.
Amen. Amen.
Nikwambie, hakuna mtu anataka aitwe malaya.
Ah, sema baba.
Hata malaya akipita hapo mwambie malaya.
Ehe.
Ingawa sare alizovaa za kimalaya, hakuna atakayeitika.
Ndio. Kabisa kabisa.
Hata mwizi mwenyewe hataki aitwe mwizi.
Kabisa.
Kama baba yake tu shetani hataki aitwe shetani.
Ndio.
Waabudu shetani waliotoka huko wanasema kwamba shetani hawamuiti shetani.
Hawamuiti shetani.
Wanamuita Mungu wa Bwana mkubwa.
Ndio.
Angalia, anajua jina shetani ni baya.
Ndio.
Hakuna mtu anataka aitwe malaya.
Ndio.
Kama vile baba yenu alivyo na ndivyo wana walivyo.
Naam.
Kwa sababu yeye baba wa uongo.
Hey.
Anajibadilisha.
Ndio.
Anaonekana kuwa ni mzuri, wengine sasa shetani ni mbaya.
Ndio.
Utamkuta kabinti kamevaa nguo kamembana hapa, anasema shetani ni mbaya.
Ndio. Ndio.
Shetani ana mapembe. Nikwambia shetani ni mzuri.
Amen.
Na yeye anapendeza.
Naam.
Kama ni mbaya wewe ungevaa hivyo.
Ehe.
Ungejua ubaya wa shetani wewe ungejichubua hivyo.
Ndio.
Ungejua ubaya wa shetani. Mtu.
Sema baba.
Ungetembea na mke wa mtu.
Wewe sema baba.
Huna upendo wewe.
Naam.
Ungempenda jirani yako ungetembea na mke wake.
Naam.
Ungempenda jirani yako ungetembea na mtoto wake.
Naam.
Haleluya.
Amen.
Neema ya Kristo.
Bwana.